Naam, uhali gani? Karibu sana katika kipindi chako cha Sport Vibe, na siku hii ya leo upo na mimi Saif Hashim Saif Beki Mshamba, na siku hii ya leo tupo katika soko la Ilala Boma. Tunaenda kuangazia mambo mbalimbali kuhusiana na dabi ya Kariakoo ambayo itakayofanyika tarehe 30 katika uwanja wa Mkapa.
You are watching Dsj TV, the Courage Television.
Naam, nipo na shabiki hapa wa kandanda katika soko la Ilala Boma. Bwana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Brown Mauzo.
Ni shabiki wa timu gani?
Ni mshabiki wa Yanga.
Sawa, kuna baadhi ya maswali ambayo nahitaji kukuuliza kuhusiana na dabi ya Kariakoo ambayo tunatarajia kuja kuishuhudia tarehe 30 mwezi wa 5, mwezi wa 4. Wewe unaionaje kama wewe ni shabiki wa timu ya Yanga?
Mimi kiukweli Simba siwezi kuwaacha.
Huwezi kuwaacha, kwa nini?
Kwa sababu wanaongea sana afu ni wajeuri, mwaka huu ni wa kwangu.
Hivi unaweza ukaniambia ni uthibitisho gani ambao unaweza kuhakikisha kwamba Young Africans wanaenda kuchukua pointi 3 katika siku hiyo?
Kwa sababu nina uhakika, kwa sababu kwanza nimejiandaa na niko vizuri na nina uhakika 100% zote.
Ni kweli?
Ni kweli kabisa.
Hemu, kitu gani ambacho wewe utawaambia wana Simba wote kuanzia wachezaji, uongozi mzima mpaka mashabiki?
Kiukweli Simba wajiandae kwa gemu ya kesho ambayo tarehe 30, wajiandae, soma siara. Siwezi kuacha hata mara moja. Na Mayele hawezi kuacha hata kidogo yani.
Huyo alikuwa ni shabiki wa Young Africans, ametoa maneno yake kuweza kuambia mashabiki pamoja na wachezaji wa Simba siku hiyo ya dabi hatatoka mtu. Bwana, mambo vipi kaka?
Salama kaka, kwema?
Kwema. Shabiki wa timu gani?
Mimi mnyama mnyamani, yes.
Mnyama mnyamani.
Mimi mnyama mnyamani.
Simba.
Simba.
Bwana, jamaa amejitamba sana hapa.
Mimi kwa kweli nimemsikia alivyokuwa anajitamba, nimemsikia kwa makini tu, ila anataka kumpa tahadhari. Sisi level yetu anaifahamu mwenyewe. Sisi tumetoka huko South Africa bondeni kwa Madiba, na tulichowafanya wale watu mpaka sasa wanaulizana kwa nini. Sasa tunarudi nyumbani ambapo ndipo tunako makao makuu ya Msimbazi. Tunakuja kupambana na watu wakijua kwamba wao ni bora kuliko sisi.
Sasa mimi nataka nikuulize kidogo. Hivi kupoteza mchezo ule ambao ulikuwa ni mchezo wa kimataifa haitoathiri mchezo ambao unaofuata tarehe 30?
Cha kwanza nataka nikwambie kitu mwandishi wa habari. Nikiweza kumaintain performance ya South Africa, hata waungane Yanga watatu waweze kunifunga.
Hata waungane Yanga watatu hawezi kukufunga. Unahakikisha sasa hilo kwamba ni jambo ambalo linaweza likatokea kaka?
Hiki ninachokuambia utakuja kukishuhudia tarehe 30 mwezi wa 4 kwa Mkapa tarehe saa 11 jioni.
Bwana, hayo ni mambo ambayo kila shabiki wa soka katika nchi hii ya Tanzania huwa wanajitapa kivyao. Alikuwa ni shabiki wa Simba. Basi acha tuangalie sehemu nyingine kwamba nani tutakayempata mwingine kati ya Simba au Yanga na kitu gani ambacho watakachokiongea. Tunaendelea kuwatafuta mashabiki wa Simba na Yanga kuhusiana na swala zima la mtanange ambao unatarajiwa kuchezwa tarehe 30 mwezi wa 4. Baba, habari?
Habari mzuri bwana.
Habari za kazi?
Habari za kazi salama.
Kwa hiyo wewe unaamini kwamba Young Africans watachukua pointi 3?
Tunachukua pointi 3 na tunatangaza ubingwa hapo hapo. Maana hakuna timu yote inaweza katuzuia. Tunapiga huyo jamaa finali, tumemaliza mchezo.
Kwa hiyo Mayele atakuwa anatetema.
Kama kawaida atatema mara tatu.
Anatetemaje baba?
Yaani.
Asante sana. Bado naendelea kutafuta ufumbuzi ni nani hasa ambaye atakayeshinda katika mchezo huo, dabi ya Kariakoo pale katika uwanja wa Estadio de Mkapa. Nipo hapa na shabiki mmoja.
Wa Simba damu, Simba mnyama.
Ikiwa Yanga watachukua pointi 3 dhidi ya Simba, wewe kama wewe utafanyaje?
Umesikia? Yaani jinsi ilivyo uwezo usema kama atachukua, lazima Simba wachukue, hawezi kuchukua pointi 3 mbele ya mnyama. Uwezo hana.
Ni lazima tuongee ukweli bwana. Jinsi ilivyo, sisi tushapita sehemu nyingi sana, tushakuta watu wakali zaidi yao na tukawashinda. Wao watu wadogo waweze kusumbua.
Bado tunaendelea kuwatafuta mashabiki wa Simba na Yanga ambao ni mashabiki wa dabi ya Kariakoo. Nipo na baba hapa.
Mimi naitwa Saleh Bilibai, mtoto wa Young African Football Club uwanjani. Napiga mpira kama Mayele anapokuwa ndani. Nasikia bwana.
Baba, naona umejisifu sana. Una uhakika wa kushinda mechi?
Yaani hiyo vibaya sana, sisi tunapiga yule kwa sababu yule mtu mpaka sasa hivi ana msiba huko Afrika Kusini. Maiti haijazikwa huko. Sijui kama atarudi leo au kesho. Lakini akifika lazima tupige sisi. Tena wao wasitegemee pengine Mayele ambaye ndio atakayeshinda hiyo goli. Tunampiga sisi. Feisal ndio anayegonga goli hiyo pamoja na Saido. Mimi kwanza Kibwana Shomari namuonea huruma, unajua Kibwana Shomari atakumbana na yule Mesoni chizi yule. Atamgaragaza yule mpaka mwenyewe ataelewa. Unaona mbele kule ndo kuna Mayele. Feisal ndio usiseme.
Sawa baba. Bado tunaendelea na bado tupo katika soko la Ilala Boma. Natarajia kuweza kumpata shabiki wa Simba japo mmoja. Natamani aje amnyamazishe baba hapa kwa sababu na yeye pia ametamba. Amekuja shabiki hapa mwingine, ni shabiki wa Simba.
Tena mwanamke.
Tena anasema ni shabiki wa Simba tena ni mwanamke.
Mwanamke.
Vipi? Kwa Ramadhani.
Fresh, fresh.
Za kazi?
Poa.
Pole na majukumu.
Asante. Nimepoa.
Simba damu.
Damu kabisa.
Simba mnyama.
Kabisa, ukinichanja natoka damu nyekundu, sitoki unjano njano wala ukijani.
Haya sawa. Simba damu. Yanga wewe huwatambui.
Siwajui kabisa.
Hivi unatarajia kuwafunga Young Africans?
Yaani haina mushkeli. Hiyo watakufa, yani watake wasitake. Watakufa.
Ni kweli unachokiongea?
Kabisa kabisa. Yaani kama wao wanajitapa na Mayele, huyo Mayele mwenyewe huyo hata acheze watatu, yaani yule Mayele yule wawe Mayele wa kwanza, wa pili na watatu. Anakufa Yanga.
Unaweza ukafunguka zaidi kuweza kuambia kwamba hawataweza kuchukua pointi tatu.
Yaani hao kwanza ubingwa wachukue. Hatuna mwisho, wachukue ubingwa, chenchi zote waturudishie, lakini pointi tatu hawachukui. Yaani wasahau kabisa. Pointi tatu hawachukui, ubingwa wachukue, chenchi zetu waturudishie, ila pointi tatu kwa Mkapa hawachukui.
Una uhakika gani?
Na uhakika. Na uhakika na siku hiyo kama washapita, kama hawajafungwa, utanifuata hapa hapa, mimi nafanya kazi hapa Ilala, utakuja kuniona. Hawapiti. Yaani kwa Mkapa pointi tatu hawachukui.
Hebu tuambie kwamba wewe kama shabiki wa Simba ni namna gani kwamba unatarajia kikosi gani ambacho kitakachocheza kwa ajili ya kuweza kuwafunga Young Africans?
Yaani kwanza mbele pale kutakuwa na Sako, kutakuwa na Mugalu ama Kagere na Morrison. Hapa katikati kwanza wasisahau kama kuna Chama na Bwalya. Yaani wasisahau hilo. Na huyo Inonga Baka huyo atadili na huyo Mayele wao, si Mama Jele, si Mayele, mimi sijui atadili naye. Maana raundi ya kwanza alimwambia kocha kabisa, niletee wengine watatu, huyu mimi anifai. Mmoja hawezi. Kwa hiyo wajipange, labda atafute yani washindi wa ziada, sio Mayele tena.
Je, una uhakika Mayele hatotetema?
Nakwambia hivi, Mayele ateteme, nishakwambia ubingwa wachukue, waturudishie chenchi zetu, alafu pointi tatu kwa Mkapa hawachukui. Ateteme tu, atatetema kwa wengine. Lakini kesho kutwa pointi tatu achukue.
Anasema kwamba kesho kutwa pointi tatu hachukui.